Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Kwa kawaida tunakuwa na mada mezani ambayo tunajadili hapa studio kabla ya kukupa nafasi wewe mtazamaji wetu kujadili kwa mapana yake vile ambavyo uwezavyo. Hapa studio ninao wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Mimi mwongozaji wako wa kipindi ni Zainab Idi, tuko sambamba na Vodacom. Tupate maneno ya wadhamini kisha nitakwambia leo tumekuandalia nini.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom, kama nilivyokuambia hapo awali, hao ndio wadhamini wetu wakuu ambao wanatuweka hapa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ali, tukiangalia msimamo wa ligi kuu ya Vodacom, tunaona Yanga wako mbele kwa points 40 mpaka hivi sasa, na huku timu ya mwisho ikiwa ni Tanzania Prison ikiwa na points 17. Je, tukiangalia hii msimamo wa ligi kuu tunaona ni timu zipi ambazo zinawania taji na timu zipi ambazo zinang'ang'ania kubaki ligi kuu?
Ukiangalia msimamo wa juu unaweza ukaona timu za Yanga, Azam pamoja na Simba ni timu ambazo zimezidi pointi 30, kwa maana ya 30 kwenda juu. Lakini mimi sifikirii kwamba hizo ndio timu tatu tu pekee ambazo zinaweza zikawa zipo katika mbio za kugombania ubingwa. Kutokana na trend ya matokeo ya ligi ya mwaka huu, mimi nafikiri hata timu ya Kagera Sugar ambayo iko nafasi ya 4 na hata JKT Ruvu ambayo iko nafasi ya 5 ambazo zina pointi nafikiri 23, 24 bado zina nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu unapobakiza mechi 8 au mechi 7, ina maana ukishinda mechi zote 6 au 7 unachukua zaidi ya pointi 21, kitu ambacho unaweza ukafika pointi 50, pointi 51, wakati Simba akishinda mechi zote anafikisha pointi 50. Kwa hiyo ukiangalia jinsi matokeo jinsi yalivyo kwa juu pale, mimi nadhani nafasi bado iko wazi sana, ingawa Yanga na Simba kutokana na Yanga na Azam kutokana na ratiba yao watu wanazungumza kwamba zina nafasi kubwa kwa sababu wana mechi nyingi nyumbani kuliko mechi za away. Lakini hapana shaka kwamba hata timu inayoshikilia nafasi ya 4 na ya 5 mpaka ya 6 inao uwezo wa kuchukua ubingwa.
Tukirudi kwako Oscar, tunaangalia kwa upande wa katika msimamo timu ambazo ziko chini, tukianzia kwa Prison mpaka nafasi ya 7 ambao kwa Mtibwa Sugar hawajapishana sana pointi zao. Tukiangalia Mtibwa Sugar ana pointi 23 akiwa sambamba mpaka mtu aliyekuwa nafasi ya 10 Ndanda FC naye ana nafasi 23. Je, katika swala zima la kushuka hapa tunalizungumziaje?
Na pengine hapo ndio pagumu zaidi kuliko hata kwenye kupigania ubingwa, kwa sababu unajaribu kuiangalia Tanzania Prisons kama ambavyo umezungumza, ina alama 17, lakini ni timu ambayo msimu uliopita pia ilikuwa kwenye mazingira kama haya, lakini second round ikaweza kufanya vizuri. Utakumbuka mchezo wao wa mwisho ambao wameucheza Morogoro, ukaamua wao kubakia ligi kuu.
Morogoro pale.
Na shughuli nyingine kubwa ambayo naiona ni mabadiliko ambayo yametokea siku za hivi karibuni kwenye timu hizi. Utagundua Polisi tayari wamebadilisha mwalimu, sio Adolf Richard tena, lakini pia Tanzania Prisons wamebadilisha mwalimu, Coastal Union wamebadilisha pia mwalimu.
Badilisha mwalimu. Ndio yupo.
Kwa hiyo hawa walimu ambao wamebadilika kwa sasa, lengo ni kuhakikisha kwamba timu hizi zinabaki mahali salama, na hii inaweza ikaleta changamoto kwa sababu there's no way kwamba unaweza ukasajili wachezaji ambao wanaweza kuendana na mfumo wako, kwa sababu tayari dirisha la usajili limekwisha. Pengine ni kujaribu kutumia wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa sana, na ndio maana nimezungumza kwamba kwenye kushuka daraja pengine kuna vita kubwa kuliko hata mbio za ubingwa zenyewe.
Kuna timu ya Kagera Sugar ambayo iko nafasi ya 4 hivi sasa ikiwa na pointi 25. Na tunaona haijapishana sana na Simba ambayo ina pointi 32, japo tunasema imepishana kama takribani pointi 7 hivi. Sasa nafasi ya Simba na Kagera Sugar hapa, Simba inaweza ikashuka, Kagera ikapanda?
Yeyote anaweza kupata nafasi yote, kwa sababu sio tu Simba na Kagera Sugar ambayo ipo katikati. Ukiangalia hata timu iliyoko chini kabisa ambayo ina pointi 17, kama inacheza michezo yote 7 inashinda, inakusanya pointi 21, upo uwezekano wa kushika nafasi ya pili. Na kwa trend ya matokeo jinsi ilivyo mwaka huu, tumeona kuna nafikiri zaidi ya 25% ya matokeo ya mechi zilizochezwa wiki iliyopita ni mechi za draw. Kwa hiyo mwenzako anaopata draw, wewe ukishinda, it's obvious unapunguza gap.
Kwa hiyo sio Kagera tu na Simba, hata timu nyingine zilizoko chini, kwa sababu tunaona timu za kushuka daraja, hata Mtibwa ambao wana pointi 23 na wao wapo kwenye mbio za kukwepa kuteremka daraja, kwa sababu pointi 23 kwa timu iliyoko chini kabisa ina pointi 17, imeizidi pointi 6 tu. Pointi 6 ni michezo miwili. Kwa hiyo kama Mtibwa ana draw mechi mbili, alafu huyu mwingine walioko chini anashinda michezo miwili, anapunguza pointi zinakuwa pointi 4. Kwa hiyo hakuna timu yoyote ambayo kuanzia pointi 24 kushuka chini ambayo inaweza ikakaa ikasema salama. Tulikuwa tunaangalia mechi ya Yanga juzi wamecheza na JKT Ruvu. JKT Ruvu walikuwa na pointi 24, lakini walikuwa wameingia katika mchezo ule wanataka kushinda, kwa sababu pointi 24 sio sehemu salama ya kusema kwamba watabakia watakwepa kuteremka daraja. Kwa hiyo hata pointi 23, pointi 24 kwa msimamo wa ligi na kwa namna michezo ya ligi inavyozidi kuendelea, bado zote zipo katika janga la kukwepa kuteremka daraja.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, kama ulivyowasikia wachambuzi wetu wa soka, tunasema kwa lugha nyingine, adui yako muombe njaa, anakufa yeye na njaa, wewe unaendelea kushiba. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo ono amecheki ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Umefika wakati wa kusoma meseji yako ambayo umetutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa Amani Baisi, anasema Yanga na Azam ni mbio za ubingwa, mmoja akitereza mmoja bingwa. Michezo miwili ya vipolo pia kuwa juu katika msimamo inawabeba, ila ingefaa sana kama kombe lingetua Jangwani mwaka huu. Timu zitakazo shuka daraja ni Prison pamoja na zile mbili zilizokuwa juu yake.
Watu wanazungumza Yanga na Azam kwa sababu ya ratiba za mwisho zinavyoonekana. Ingawa mpaka sasa hivi Yanga ana pointi 40, Azam ana pointi 36, kwa maana tofauti ya pointi 4. Na mechi ya Yanga amekuwa akishinda, Azam wanashinda, kwa kunakuwa na gap ya pointi 1. Lakini haiondoi ukweli kwamba kuna mechi kati yao. Azam na Yanga watacheza, alafu Azam pia watacheza na Simba. Wakati hizi timu nyingine na zenyewe nazo Kagera Sugar, Mtibwa na timu nyingine Coastal Union zitakuwa zinacheza mechi nyingine. Kwa hiyo sio Yanga tu na Azam, hata hizi timu nyingine kama zitafanya vizuri katika mechi yao, upo uwezekano mkubwa wa kuzikuta Yanga na Simba, Yanga na Azam na zikaiondoa katika nafasi ya juu.
Huyu mwingine anaitwa Baton Chatanda anasema timu inayoongoza ligi ni Yanga na timu ambayo inashika nafasi ya 4 hazina tofauti kubwa na ya pointi. Kwa mtazamo wa haraka unaweza kujua Yanga bingwa, lakini kwa maajabu ya mpira Simba ambayo inashika nafasi ya 3 nayo inaweza kuchukua ubingwa. Kwa mfano, Yanga akipoteza mechi 3 na Simba akashinda zote, au Azam kwenda mpira akashinda, anaweza akawa bingwa.
Of course anachokizungumza kinaweza kikawa sawa, ingawa bado pia kutakuwa kuna mazingira magumu, kwa sababu ukijaribu kutazama consistency ya timu kama Yanga, michezo yao sita ya hivi karibuni utagundua kwamba wamepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo ni timu ambayo imepoteza mchezo wake dhidi ya Simba, michezo yake yote mitano imeibuka na alama tatu kwenye kila mchezo. Sasa unapokuwa na timu ya namna hii, wakati mwingine kutengeneza mazingira kwamba ina uwezo wa kufungwa michezo mitatu mfululizo au michezo mitatu kati ya michezo yake iliyobakia haiwezi ikawa rahisi, ingawa inaweza ikatokea. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi kinanishawishi kuamini kwamba Yanga, Simba pamoja na Azam ndio timu ambazo ziko kwenye ubingwa kwa sababu kubwa moja tu. Hizi ni timu ambazo zina vikosi vipana sana. Ni timu ambazo zinaweza wa kukopu hata pale ambapo zinakosa wachezaji wake muhimu. Kwa mfano ukitazama mchezo wa Yanga uliopita ni wakati wanacheza na JKT Ruvu, wamemkosa Mistambwe, ni mtu wa kikosi cha kwanza, lakini pia wamemkosa Pa Sherman kwenye kikosi, wamemkosa Kelvin Yondani, lakini wameweza kukopa na mazingira hayo wamepata ushindi. Ukiwatazama Azam pia kuna namna ambavyo wanamkosa mtu kama John Bocco kwenye kikosi chao, lakini bado wana uwezo wa kusimama na kuweza kupata alama tatu. The same pia kwa Simba. Kwa hiyo quality pia ya wachezaji walionao na ubora na ukubwa wa vikosi walivyonavyo ni moja pia kati ya sababu ambayo inafanya waweze kupewa nafasi kubwa sana.
Huyu anaitwa Gaitano Chorogondo anasema ubingwa ni wa Yanga na Azam. Kwa upande wa kushuka daraja kuna nafasi 3 hadi ya 14 zinaweza kushuka kama zitashindwa kujipanga vizuri, kwani tofauti ya pointi si kubwa kati ya timu na timu.
Huko chini vita ni kubwa sana, lakini hali mimi bado naiona ni mbaya sana kwa Polisi Morogoro. Polisi Morogoro amebakiza mechi nafikiri ni 7, lakini katika mechi 7 ana mechi 5 away. Sasa mechi 5 za away, kwa sababu nakumbuka katika ile mechi ya wiki ile iliyopita walifungwa bao 1-0 na JKT Ruvu pale kwao. Walisikitika na wakawa wanazungumza ugumu wa ratiba, kwamba wao ratiba yao ni ngumu kwa sababu wanafahamu kwamba mechi 5 za away za mwisho si nyepesi kama wanashinda kuchukua pointi tatu pale nyumbani. Kwa hiyo mimi bado katika hizo timu za chini pamoja na mambo mengine, lakini bado naona Polisi Morogoro wanatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuhakikisha wanabaki katika ligi mwakani.
Lakini kuna mazingira ya upande wa pili pia, kwa sababu unaweza ukaitazama kwenye mazingira hayo ambayo Ali amezungumza kwamba fixture itakuwa ngumu kwa sababu watakuwa na michezo ya away, lakini pia lazima tukumbuke kwamba walicheza pia nyumbani, sio? So wakati mwingine, wakati unapokuwa kwenye hali ngumu, kutakuwa kuna approach pia tofauti ya kuelekea kwenye michezo yao ya away, na kwa sababu pia wana mwalimu mwingine tofauti na yule waliokuwa naye wakati wameanza ligi hii, kwa hiyo wanaweza wakawa motivated in that way na wakaweza pia kujikwamua.
Huyu wa mwisho anaitwa Harun, anaitwa Pasco Manyunga, anasema Yanga ndio bingwa msimu wa 2015 2016, lakini timu zitakazoshuka daraja Prison.
Yeah, nadhani huyu mchangiaji wetu anazungumzia msimu ujao, sio msimu huu tunaozungumzia, kwa sababu huu ni msimu wa 2014 2015. Kwa hiyo 15 16 ni huu tutakapoumaliza. Kwa hiyo anatabiri msimu ujao kwamba Yanga ndo atatoa ubingwa na sio msimu huu ambao tulionao kwa sasa.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, umefika wakati wa kutazama mashabiki mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuzungumzia mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake.
Timu ambayo naipa kuchukua ubingwa sasa ni Young Africa. Na naipa nafasi kwa sababu kikosi chake kimekaa kwa muda mrefu, kwa muda kama takriban kama miaka 3 haijatetereka wala nini. Ndio naipa support kubwa sana kuchukua ubingwa. Klabu ambayo inaweza kashuka daraja sana sana, timu ambayo naweka asilimia kubwa sana ni Prison. Prison kwa sasa hivi imebadilisha makocha. Kocha wa kwanza kashatolewa, kaja kocha mwingine wa pili. Kwa hiyo wachezaji mfumo ambao sasa hivi watakaoingia watakuwa bado hawajaingia vizuri. Alafu na ligi iko ukingoni kwa sababu Yanga sasa hivi inawakilisha nchi. Na kocha wao ni professional, ni fundi, ni kocha mzuri ambao sasa hivi Yanga ana rekodi mzuri toka amechukua klabu ya Yanga. Sababu amepoteza mechi 3. Kwa sababu pale ambao wapo katika uongozi wa Yanga sio wale ambao wanataka kugombea ubunge. Umeelewa? Tofauti na timu ambazo ziko mikoani ambao unajua huyu ipo kwenye klabu anataka agombee ubunge chama fulani, anapiga upatu kile chama, kumbe sivyo.
Kwa mimi, kwa upande wangu, ninavyoangalia ligi ya mwaka huu naiona kama ni ngumu kidogo, lakini ni ile ile ambayo tumeizoea kila siku, kwa sababu timu ambazo ziko juu ndio zile zile ambazo kila mwaka zinakuwa ziko juu, Simba, Yanga, Azam. Lakini kwangu mimi timu ambayo naipa nafasi kubwa sana ni Yanga, kwa sababu Yanga wanaonekana wako vizuri zaidi, wamejiandaa vizuri na natarajia wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko timu zingine. Ingawa Simba na Azam nazo ziko katika nafasi ya kugombea nafasi za juu, lakini uwezo wa Simba kwa sasa hivi siamini kama ni mzuri kivile. Wanaweza wakapata nafasi angalau ya tatu labda, ingawa na Mtibwa japokuwa wamefanya vizuri mwanzo, lakini ndio imefikia mwisho, kwa sababu Mtibwa ni timu ambayo, kwa sababu ukiangalia Mtibwa sana utaona kama vile ilikuwa ni nguvu za soda, kwa sababu kuzungumzia kufanya vizuri mwanzo, nadhani hata ligi ilivyoanza siku za mwanzo, Ndanda FC walikaa juu, walikuwa kwa nafasi ya kwanza. Tunaziangalia zaidi timu ambazo ziko kuanzia 1 mpaka namba 10 labda hivi kwa ligi yetu ya hapa, ndio ambazo tunazipa nafasi kubwa zaidi. Japokuwa Ndanda wanaweza wakafanya vizuri na hata timu zingine zinaweza kufanya vizuri ambazo ziko chini, kulingana na kwamba ligi bado iko ina muda kidogo na wanaweza wakabadilika kama ambavyo wamebadilika Simba. Unajua Simba tulikuwa tunatarajia kwamba wanaweza wakafanya vibaya zaidi kama walivyoanza mwanzo.
Mpaka sasa hivi ni 50-50 tu. Sababu kuna timu tatu ambazo ni 50-50. Simba, Yanga na Azam. Ila kiukweli kwa sasa hivi Yanga inaweza ikachukua. Kiukweli mimi mpenzi wa Simba, lakini Yanga anaweza akachukua. Kwa sababu Yanga naipa nafasi kwa sababu timu alizobakiza ni rahisi kwake. Alafu haendi away, yuko nyumbani zote. Ni kwamba Mtibwa ilifanya makosa ilivyomuuza beki wake wa kulia. Ilivyomuuza ndio ilipoteza mwelekeo mpaka leo.
Mi nadhani ni Young African ndio naipa nafasi, kwa sababu ni timu ambayo inafanya vizuri na mpaka saizi yani inaongoza kwa pointi nyingi sana. Sidhani kama kuna timu ingine ambayo inaweza ikafikia hizo pointi zake.
Yaani kwa timu naipa nafasi ni klabu ya Yanga. Amna kutokana yani na mzunguko wenyewe jinsi unavyoenda. Naona kwa sababu Simba mzunguko wa kwanza ule amefanya vibaya. Naona.
Zetu Yanga huwa yani wamefanya vizuri. Kama Yanga yani ana michezo 8 naona mbele. Simba na michezo 6. Klabu yangu kama na mimi ni mshabiki wa Simba, yani ijitahidi kufanya vizuri kwa hizi mechi ambacho zilizobaki hizi mechi 6 mbele. Zikifanya vizuri inaweza ikatoka, yani ikatoka sehemu nzuri.
Wiki iliyopita tumeshuhudia michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Vodacom ikiendelea kwenye viwanja na tumeshuhudia Azam wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 mkoani Tanga baada ya kuwafunga Coastal Union. Oscar, mchezo ule wa Azam uliuangaliaje?
Nadhani Azam ni moja kati ya timu ambazo zinatumia mazingira husika kuweza kupata matokeo, kwa sababu unapocheza Mkwakwani ni mahali ambako timu nyingi zimekuwa zikilalamika, hususani ubovu wa viwanja vyetu. Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji ufundi wa mwalimu kuweza kuchagua wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza pengine mipira mirefu, lakini pia kucheza mipira ya juu kuhakikisha kwamba unaondoka na matokeo, kitu ambacho ndio cha msingi zaidi, kwa sababu Mkwakwani bado uwanja sio rafiki wa ile wanasema sex football. Huwezi kucheza unapokuwa huko Mkwakwani, na unapomtazama mtu kama George Best Nsimbe amepewa mikoba ya kuiongoza Azam kwa sasa, obvious lengo ni kuhakikisha kwamba timu inatetea ubingwa wake uliopita, na there's no way unaweza ukatetea ubingwa kama hauondoki na pointi 3. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho Azam walikifanya kwenye mchezo ule. Mazingira ya uwanja hayakuwa mazuri kiukweli, na pointi 3 ndio kitu muhimu ambacho kilikuwa kimewapeleka kule na wakafanikiwa.
Mbali na mchezo huo, Ali, tumeona kwenye uwanja wa Taifa tumeona Yanga baada ya kutoka na ushindi wa bao 2-0 mkoani Tanga, mabao ambayo yalifungwa na Amissi Tambwe pamoja na Simon Msuva, wamerejea jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Ruvu Stars.
Yanga unajua sometime pia yule anayekufukuza anaweza akasababisha na wewe kuwa na mbio, kwa sababu wanashinda Yanga against Mgambo, siku ya pili Azam wanashinda, kwa hiyo wanakaribia, kunakuwa na tofauti ya pointi moja. Kwa hiyo hata hiyo mechi waliocheza hapa Yanga wanafahamu kwamba chini yao hapa yuko Azam, kwa hiyo sometime pia hiyo inawamotivate kuhakikisha kwamba wanashinda, na utaiangalia hata hiyo mechi jinsi walivyokuwa wanacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wanashambulia, na ndio sababu huwezi kuamini katika takwimu za mechi hiyo Yanga walikuwa na mashuti 14 wakati wale JKT Ruvu wakiwa na mashuti 3 mpaka mpira unamalizia. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni nani ambaye alikuwa anataka zaidi ubingwa, amini anataka zaidi ushindi kuliko yule. Kwa hiyo JKT Ruvu walikuwa kwenye mechi walionekana kabisa kwamba wao wamekuja pengine kama kutafuta draw au kitu cha namna hiyo, lakini Yanga kwanza dakika ya kwanza walionekana kwamba wameingia kwenda kushambulia na at the end of the day wamepata mabao 3, kitu ambacho walichokuwa wanakitafuta.
Kulikuwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Ruvu Shooting ambapo tumeona Ruvu Shooting wameendelea kuwa, tunaweza tukasema wameendelea kuwa vilaza kwa Simba baada ya kukubali kupokea kipigo cha bao 3-0. Mchezo huu ulipigwa jijini Dar es Salaam, nao unauzungumziaje Oscar?
Kuna kitu kimoja ambacho kinatokea kwa Simba, kwa sababu tangu walipopata ushindi mara tatu mfululizo wameshindwa kuwa na consistency ya matokeo, na hiki ndo kitu ambacho kinafanya Simba pengine nafasi yake sio kubwa sana kwenye kutoa ubingwa, kwa sababu wakishinda mchezo mmoja, mchezo unaofuata ni probability, sio timu ambayo ina mfululizo mzuri wa matokeo, na kwa ushindi walioupata bado unaweza ukawa ni ushindi mzuri kwa sababu walitoka kufungwa na Mgambo. Utakumbuka walicheza Mkwakwani wakafungwa bao 2-0, wamekuja kurejea uwanja wa Dar es Salaam wameweza kupata matokeo, na katika mazingira ya kawaida watakuwa na michezo mingi ambayo wataicheza kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mahali ambako wamekuwa pia wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo bado Simba ni timu ambayo huwezi kuizungumzia sana kutokana na mfululizo wake kutokuwa mzuri. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikashinda mchezo mmoja, mchezo unaofuata inatoka sare au inapoteza, kitu ambacho kinawafanya sasa waendelee kubaki kwenye nafasi hiyo.
Lakini hapo hapo tumeona Simba matokeo mengi ambao wakicheza mechi wakiwa nyumbani wakiwa wafanya vizuri. Ni kwamba viwanja vyote vya mikoani kwamba matokeo yake ni vibovu kama wanavyodai.
Hapana, utakumbuka pia walifungwa na Kagera Sugar hapa, sio? Walicheza na Stand United wakatoka sare hapa. Wacheza na Polisi mzunguko wa kwanza wakatoka sare hapa. Kwa hiyo sio tu kwamba wakicheza Dar es Salaam wanapata matokeo mazuri, kwa sababu tayari kuna matokeo ambayo hayakuwa mazuri wameyapata pia kwenye uwanja huu. Mimi siamini kwamba mazingira ya uwanja Yanachangia Simba kutokufanya vizuri. Nadhani kuna vitu vya kiufundi ambavyo vinaifanya timu isiwe consistent.
Na mazingira ya uwanja ni swala la mwalimu, kwa sababu yani ni mwalimu lazima uwe na aina ya wachezaji ambao utawapanga katika uwanja mbovu na lazima uwe na aina ya wachezaji ambao utawapanga katika uwanja mzuri. Sasa ni swala la mwalimu, namna ya game plan na plan vipi. It's obvious katika uwanja mgumu kama uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, uwanja ambao hauruhusu kupiga pasi 3 4 5, hauwezi kuweka watu ambao wanacheza soft football. Kwa hiyo lazima uweke watu ambao wana hate, upige mipira mirefu, power play ndio ucheze ili uweze kupata ushindi. Sasa kama ukienda katika uwanja ambao hauruhusu alafu wewe ukapanga watu wa aina ile ile, kwa hiyo ni swala la mwalimu na sio swala na sio kitu kingine.
Tukiachana na matokeo ya mechi zilizopita, tukirudi katika mada yetu, tunaona kwamba hizi timu ambazo zipo tunasema kwenye danger zone, ambazo muda wote kama hata leo akisema ligi imefika hapa, ina maana kuna timu ambazo zitakuwa hazipo. Tunaona ndio hizi ambazo zinaongoza kufukuza makocha, especially tukiangalia Polisi Morogoro, tukija mchezo wa Coastal Union na Azam ambao umesababisha kumfukuza James Nando na baadaye kukabidhiwa mikocha ya Jamhuri Kihwelo. Leo hii timu hii ndani unaizungumziaje?
Hapana Zainabu, kwa sababu ukianza kuangalia ligi yetu kama umefuatilia vizuri utagundua kwamba hizi timu pia ambazo zinapigania ubingwa zote zimebadilisha mabenchi yake ya ufundi. Yanga walianza kumuondoa Maximo, lakini pia Simba wakaja na Patrick Pil naye akaondoka. Azam nao wamemalizia na Joseph Omogi. Kwa hiyo bado siamini kwa sababu hizi timu za chini zimebadilisha mabenchi yake ya ufundi, pengine kunaweza kukawa kuna impact kubwa sana huku chini. Ni sawa tu na kile ambacho kinatokea kule juu kwa hao wakubwa watatu.
Ingawa mimi naona hawa ambao wako chini wana mzigo mzito zaidi kuliko walioko juu, kwa sababu walioko chini wanafahamu kwamba michezo mitatu, michezo minne ukipoteza unashuka daraja. Yaani unaweza kukosa ubingwa ukawa uko stable, lakini ukiteremka daraja damage yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mzigo mkubwa sana wanao watu wa Polisi Morogoro, mzigo mkubwa sana wanao watu wa Tanzania Prisons ambao wamebadilisha kocha. Kwa hiyo makocha wote wa hizi timu ambao ziko chini, it's obvious wana mzigo mkubwa zaidi kuliko wale makocha wa vilabu ambao viko juu.
Lakini mi nataka nitofautiane na Ali anachokizungumza, kwa sababu jaribu kufikiria kwenye mazingira ya kawaida. What if kama Azamu anashindwa kutetea ubingwa wake? Future ya George Best Nsimbe iko wapi? Tazama Dar es Salaam Young Africans wako na Hans. What if kama wanashindwa kupata ubingwa? Kwa hiyo mi nadhani kutakuwa kuna impact kubwa sana pia huku juu, kwa sababu kitendo cha kukosa ubingwa kwa kocha kama wa Yanga, kukosa ubingwa kwa kocha kama wa Azam, upo uwezekano mkubwa sana uka impact pia.
Oscar, gharama ya kuteremka daraja ni kubwa kuliko gharama ya kukosa ubingwa. Yule ambaye amekosa ubingwa anayo nafasi ya kugombania tena nafasi hiyo ya mwakani kwa sababu kabakia kwenye ligi kuu. Lakini yule ambaye ameteremka daraja anatakiwa apigane kule chini ili aweze kurudi ligi kuu, alafu baadaye mwakani ndio aanze kugombania huo ubingwa. Kwa hiyo it's obvious wale makocha ambao wako chini wana mzigo mkubwa zaidi wa kubakiza timu zao kuliko wale makocha ambao wanagombania ubingwa, kwa sababu makocha ambao wanagombania ubingwa wana option. Kama hatakosa mwaka huu, basi mwakani hata kama akiomba kwenye hiyo timu atagombania tena nafasi ya ubingwa.
Lakini Ali unachokizungumzia ni option ya kupata ubingwa. Nachozungumzia waajiri wa hao makocha ambao wako juu, wako tayari kuwavumilia, kuwapa nafasi nyingine kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu kama timu zinashindwa kumvumilia mwalimu kumaliza msimu mmoja, ziko tayari kumvumilia wakose ubingwa wasubiri mpaka mwakani.
Walioko chini huku ni wakali, ndio maana unaona mwalimu wa Polisi Morogoro anasaini mkataba wa mechi tatu kwamba ukifungwa mechi tatu mfululizo unaondoka.
Ukifungwa mwezi tatu unaondoka.
Lakini huku juu sidhani kama mtu anaweza kaweka mkataba wa namna hiyo. Hiyo ni vita huku chini. Kwa hiyo nafikiri makocha walioko chini ndio wana mzigo mkubwa kuliko makocha ambao wanagombania ubingwa.
Hapo hapo tukibaki katika hizi timu ambazo zinashuka daraja, je, kufukuzwa kwa hawa makocha, tatizo liko kwa makocha au tatizo lipo katika wachezaji au uwanjani pale kile ambacho wanachokifanya?
Siku zote makocha ndio huwa anawajibika. Yule siku zote katika matokeo ya timu dunia nzima anayewajibika ni kocha. Panaweza pakawa na matatizo mengine, lakini kocha anapokuwa amesaini mkataba wa kuichukua timu anakubali kwamba jukumu la matokeo mimi ndio nalibeba. Kwa hiyo that is obvious kwamba kocha ndio huwa anakuwa anawajibika hata kama kuna maeneo mengine yamepungua.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainab Idi, nikiwa sambamba na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani kwa Vodacom kwa kutuweka hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na kuacha na mchezaji wa wiki na kutakia weekend njema.
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Kwanza mimi sijui kipa ambaye sijafunga Tanzania, isipokuwa natamani kumfunga hivi Mapunda, lakini sijamfunga. Azam ikapata bahati ya kuweza kuchukua mabingwa, waweza kujitetea na kupiganisha juu kwenye pako Yanga na Simba. Si vyepesi kuzichukua hizo timu kubwa ubingwa kwa hapa Tanzania. Yaani kisha miaka 10 inatokea mara moja. Yaani inabidi kufanya nguvu sana kuweza kuchukua huyo ubingwa juu Yanga na Simba zinajua mbinu za mpira, ni timu kongwe hapa Tanzania, zina uwezo wote wa kuchukua ubingwa kila njia yoyote hivyo inavyowezekana. Mbeya City timu nzuri, waliweza kuonyesha uwezo wao. Yaani inabidi kuwapa saluti, waweze kuwasapoti tu wale wachezaji na kocha wao, kuwapongeza kwa kazi walioifanya. Walikuwa wanakimbizana na Yanga na Simba na Azam, na ni timu inatoka daraja la kwanza. Watu wa hiyo mkoa wazidi kuwa kitu kimoja. Unajua wakiwa kitu kimoja, hata Simba na Yanga zikipanda kwenda kule itakuwa ngumu tu kila siku kwa ule mkoa. Lakini kama wakitengana itakuwa ni matatizo. Sasa na timu ikishakuwa hivyo, inakuwa na muungano kama huyo, inakuwa ni timu nzuri na itazidi kufanya vizuri. Juu wako muungano, wako kitu hichi kimoja.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.